Fursa nzuri ya kupata maoni na mawazo yao kuhusu maeneo mbalimbali ya kuboresha. Kwa hiyo pamoja na elimu, lakini vile vile tunataka kutumia nafasi hii ya kuwa karibu zaidi na wananchi kuweza kupata maoni na mawazo yao kwamba ni maeneo gani ambayo tunaweza tukayaboresha. Kwa hiyo mawazo na michango yao tunaikaribisha sana hapa Mwanza, lakini hata baada ya maadhimisho haya kukamilika, bado programu za uelimishaji zitaendelea kwa nyakati tofauti. Sasa sisi tuko hapa kutoa ujumbe kwamba maandalizi yamekamilika kama ambavyo mmeona, mmepita kwenye mabanda mbalimbali, na tuko tayari kuwapokea wananchi kwa wingi wao kuanzia kesho. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kuwaomba wananchi walioko katika jiji la Mwanza na viunga vyake, lakini pia wale ambao wako katika mikoa ya jirani na Watanzania wote kwa ujumla kujitokeza kwa wingi, kwa sababu hii ni fursa adhimu na sekta yote ya fedha inapatikana katika eneo moja. Kwa hiyo inaokoa muda wao, lakini ni nafasi ya wao kutoa kero na dukuduku katika maeneo mbalimbali ambayo wanahitaji ufafanuzi. Kwa hiyo niwakaribishe sana wajitokeze kwa wingi, na sisi tutakuwa hapa kuwahudumia. Pamoja na kutoa elimu, lakini baadhi ya huduma za kifedha zitatolewa hapa vile vile. Kwa hiyo ni nafasi yao ya kuja kufaidika na elimu, lakini kupata hii huduma za fedha ambazo zime karibu zaidi na wao. Sasa nilifikiri ni hayo, lakini pamoja nami nimeambatana na wadau mbalimbali wa sekta ya fedha, na wao watapata nafasi kwa ufupi kueleza namna ambavyo wamejiandaa na kujipanga katika tukio hili muhimu. Kwa hiyo labda nianze na wenzetu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu aweze kujitambulisha na baada ya hapo kueleza kwa kifupi wamejipangaje. Baada ya hapo tutaendelea na wenzetu kutoka TASAF, na baada ya hapo tutawasikiliza wenzetu kutoka Benki Kuu, halafu tutaendelea na TIRA, halafu tutamsikiliza pia kwa ufupi mdau mwingine kutoka Wizara ya Fedha na Mipango. Asante sana, na naomba nikukaribishe mdau kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu.